Hata kama sio mtu wa Kigoma, ameishi tu hapa, anasema mimi nimetoka Kigoma kwa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Kwa kila mtu anamfahamu kwa kutetea watu, kila mtu anamfahamu kwa kujituma, na akitaka kuongea ndani ya bunge mawaziri hawatoki nje. Hata waziri mkuu anasema Zitto Kabwe leo anaongea, anakaa anasikiliza, kijana anakuja na hoja gani. Kwa hiyo pia tunao bahati kupata mgombea kama huyu. Tujitahidi kina mama, tumfunge kwenye mbeleko zetu, asidondoke, tuhakikishe kwamba tunamfikisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayo mengi sana ambayo ameyafanya, lakini anayo mengi anayotaka kuyafanya ambaye hakupata nafasi ya kufanya mwaka 2020. Nadhani wenyewe mnajua kilichotokea, walichukua majimbo yote nchini Tanzania, na kuna mambo ambayo alikuwa na dhamira ya kuyaendeleza, kuyamalizia. Tunaomba sasa tumpe nafasi sasa, yale ambayo angefanya 20 mpaka 2020 mpaka 2025 aende akafanye kuanzia sasa 2025 mpaka 2030 panapo uhai. Wangapi wanasema watampa kura Zitto Zuberi Kabwe? Sasa kuna baadhi ya mambo amenituma niwaambie. Anasema, nadhani mengine ashaongelewa, lakini mimi nakuja kuthibitisha au kusisitiza. Anasema anajua wananchi wa Kigoma ni watafutaji sana, anajua kina mama wa Kigoma wanavyohangaika kutafuta pesa, anajua vijana wa Kigoma wanavyohangaika kujituma. Ajira serikalini zimekuwa duni sana, hazipungwa. Mkoa wetu ni mkoa ambao uko lango kuu la biashara, kwa sababu sisi tuna bahati ya kijiografia, tumepakana na nchi kama Kongo, nchi kama Zambia, Burundi, lakini kumekuwa kidogo na kulegalega kwa uchumi wa Kigoma. Alipigania kuhakikisha kwamba tunapata reli ya SGR inakuja kujengwa kwetu. Wakati huo walikuwa wameamua inakwenda Mwanza peke yake, lakini mizigo mingi sana inatoka upande wa Kongo, Burundi na upande mwingine wa Rwanda kama wakipita eneo la Goma. Kwa hiyo anasema atahakikisha mkoa wa Kigoma unakuwa lango la biashara kweli kweli. Atasimamia vizuri utendaji wa bandari ambayo tunayo hapa Kibirizi, lakini bandari yetu ambayo iko pale Kigoma mjini, lakini atasimamia bandari ndogo ya Kibirizi, lakini na ile pale ya Ujiji, na ataufungua mji wa Ujiji uwe Ujiji City kwa ajili ya kuhakikisha kwamba biashara inaamka, sio watu tunakuwa tena tumezubaazubaa na uchumi unakuwa duni kwetu. Lakini amesema pamoja na hayo yote, kuna watu ambao wanafanya biashara wanateseka sana na hii mikopo ambayo ni kausha damu. Na mikopo ya kausha damu, naona wengi wanaoenda kwenye mikopo ni kina mama, wasichana, vijana. Baadhi ya watu hadi ndoa zinavunjika kwa sababu saa nyingine anaenda kukopa bila kumwambia mwenzi wake. Anakuja kunyang'anywa vitu ndani, matatizo yanakuwa ni mengi. Sasa akasema atahakikisha anapata shilingi bilioni 1 ya kwanza kuanzia, na kwa kuwa yeye ni Muislamu na Uislamu hautaki riba, amesema hapata kuwa na riba. Ukichukua milioni utarudisha milioni. Jamani, nani kama Zitto Kabwe?